Hello, how are you doing? My name is Teacher Nyalusi. I will be teaching you the so-called fraction. Now, I know some people want to learn this language, this thing in Swahili, but today I will teach only in English. Then I will give another video, another version of this video in Swahili. If you want to know that video in Swahili, click there down, you will see it. Now today, I want us to learn about the so-called fraction. Kitabu cha darasa la tano cha Tai, niongee tu Kiswahili. Kitabu cha darasa la tano cha Tai hiki hapa kimempa mtoto ajifunze vitu vingi. Kitabu chembamba sana, ila inabidi mtoto ajifunze vitu vingi sana. Mojawapo ya kitu anachojifunza, anajifunza kitu kinaitwa fraction. Fraction inabidi moja ajifunze ku add, fraction ajifunze ku subtract, fraction ajifunze ku multiply, fraction ajifunze ku divide. So this is what a kid of class 5 needs to learn about fraction. Sasa sisi tutaanza na hii hapa ya ku add. So tunaanza na addition fraction. Kama unaandika, andika addition of fraction. Okay. Tutakumbuka kwamba huyu mtoto ambaye saizi yuko darasa la tano kwenye mtaala mpya wa mwaka 2026, mwaka jana alijifunza fraction, ila alijifunza fraction za rahisi. Alikuwa anasema hivi, example ya mwaka jana hii, kumbuka ya mwaka jana, 1 over 4 adding 1 over 4. Jibu lake alikuwa anapata tu 1 plus 1, anaandika hivi 2 over 4. Hizi ni hesabu zilikuwa ni rahisi sana, hesabu za mwaka jana. Sasa mwaka huu atajifunza namba zenye fraction zenye namba mbili tofauti chini. Mara ya kwanza zilikuwa zinafanana 4 4, anaandika 4, huku juu anajumlisha kawaida. Sasa mwaka huu anakutana na kimbembe kinaitwa no different denominators. Hizi hapa ndio ukisikia denominator ndio hizi mbili. Sasa huyo mtoto anapewa hesabu iko hivi. Mfano sasa hesabu ambazo zitakuwepo kwenye kitabu chako cha Tai hazitakuwa hivi, zitakuwa example. Huyu mtoto akielewa mfano huu, basi mfano mwingine inakuwa rahisi. Example 1 over 8 adding 1 over 7 or 1 over 5. Umeona hesabu mbili tofauti hizi? Zina hesabu zina different denominators. Sasa solution ya hii swali anafanya hivi, solution 1 over 8 atajumlisha 1 over 5. Kwanza nataka nimwambie mtoto huyu kwamba when alipokuwa darasa la 4 alikuwa anatamani hapa nchini zifanane zifanane ili achukue mojawapo. Hata leo inabidi tumfundishe mtoto njia ya kufanya hizi hesabu zifanane. Yaani hapa pana 8 na hapa pana 5. Tunataka tu force hili hapa chini pale pana namba moja bila kubadilisha maana. Jinsi ya kuforce ni kuzidisha. Kwa mfano, hapa pana namba 5, azidishe hapa 5 na hapa juu 5. Nisikize vizuri, kumbe atafanya hivi. Hapa si namba 5, atazidisha juu na chini. Hapa namba 8, atazidisha juu na chini. Hapa atasema hivi times 5, chini pia times 5. Ameshamaliza 5 ya huku. Bado hii 8 ihamie kule juu na chini. Times 8 times 8. Baada ya hapo ataandika majibu yake. 1 mara 5 jibu ni 5. 1 times 5 the answer is 5. 8 times 5 the answer is 40. Adding, angalia juu hapo, 1 plus 8 the answer is 8 over 5 times 8 the answer is 40. Bwana, amefanikiwa bwana. 40 40 ni kama tu 4 4, kumbe anajumlisha kawaida kama yuko darasa la kwanza hivi jamani, kama yuko darasa la tano hivi. Kwa juu hapa anakumbuka alikuwa anasema hivi 40 40 down will be 40. Here up will be addition of 5 plus 8 which gives number 13. Oh, amepata tayari. Rahisi namna hiyo. Mtoto wako ukimfundisha hesabu kama kwa njia kama hii hapo bwana anatoboa. Sasa kwa kuwa umenielewa, ngoja nifanye mfano wa pili chap chap.
Alafu baada ya hapo utafanya kitabu cha Tai, mfano exercise number 61, maswali swali la kwanza mpaka swali la 10. Wewe ambaye ni member uliyejiunga kwenye group letu la WhatsApp ambaye umeshalipia na hela, tutakusahihishia bure, mtoto wako atasahihishiwa bure, atafanyiwa usahihi bure, ataelekezwa bure, kama amesahau atafanyiwa bure. Nyinyi wengine ndugu zangu wapendwa, tutaendelea kufuatiliana hapa hapa kwenye YouTube channel yetu. So 3 over 5 plus 1 over 8 itakuwa hivi. So mfano wa namba 2, because this was example number 1. So example number 2 will be find 1 over 3 over 5, 3 over 5 plus 1 over 6. Kama tulivyokubaliana chap chap, huyu namba atakuja kuzidisha hapa kwa juu. Hapa atakuwa times 6 times 6. Huu namba atakuja kuzidisha kule times 5 times 5. Jibu la hapa 18 over jibu la hapa 30. Adding jibu la hapa 5 over jibu la hapa 30. 30 is equal to 18 plus 5, 23. 23 over 30 plus 30, 30 here should be also 30. Bye. Mathematics is very easy. Haya, sasa nataka ufanye mtihani, ufanye exercise number 61 kitabu chako cha Tai. Kama una kitabu, sema ni utumie soft copy ya kitabu ambacho kipo online kwenye website ya Tai. Page number 61, fanya. Nitumie, nikusaishie ili mtoto wako afaulu hesabu. Unaachaje kusubscribe sasa?